Mgomo. Na ndivyo ulivyo hata wewe leo. Unapoambiwa uache dhambi unazozifanya, unaendelea tu. Wakikwambia unasema wapi? Nisikilize nikwambie, hata kama unadharau sasa, hata kama unajiona leo, lakini nimekuja nikutangazie, yupo akomeshaye kiburi, wala hutamkwepa, wala hutamkwepa, wala hutamkwepa. Unaweza ukamkimbia baba yako, unaweza ukamkimbia mama yako, lakini huyu Mungu aliyekuumba, oh, amekusubiria tu, amekusubiria tu na ujeuri wako, amekusubiria tu. Upo wakati yako majira, maana Biblia inasema kama vile mwanadamu alivyoandikiwa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Hakuna mjadala. Mimi sitaki nikudanganye, nimekuja nikwambie ukweli mchana kweupe, ili uamue mwenyewe kwa habari ya hatima ya maisha yako. Mungu hakutaka kumficha mwanadamu. Mungu amefunua kila kitu, hata kama viongozi wako hawakuambii. Mimi nimekuja ili nikueleze, mimi nimekuja ili nikwambie ya kwamba baada tu ya maisha yako kukata kwenye ulimwengu, wala hakuna cha vikao, wala hakuna cha mjadala. Yaani kitendo cha wewe umekufa, wakati mwingine hata viongozi wako wa dini hawajapata taarifa ya kuwa umekufa, tayari Mungu amemalizana na wewe. Mungu anakuwa tayari alishamalizana na wewe. Wengine wanasema mimi nikifa mchungaji ataniombea ili Mungu anipeleke mahali pema peponi. Nisikilize nikwambie ukweli wa neno la Mungu. Mungu anasema ya kwamba Mungu haziakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda njugu mawe utavuna njugu mawe. Na kuita jioni ya leo, panda mema, na mema hayo yanapatikana kwa Yesu peke yake. Yeye ndiye amekuja atusamehe dhambi, yeye anasamehe dhambi, haijalishi wingi wa dhambi ulizonazo, maana anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yeye amekuja ili asamehe dhambi, yeye amekuja ili atupatanishe baina yetu na Mungu aliyetuumba. Jioni ya leo yupo mpatanishi kwa ajili ya maisha yako. Jioni ya leo yuko mpatanishi, ni wewe tu kuamua hatima ya maisha yako. Ni wewe tu mwanadamu, ni wewe tu ndio Mungu anataka ufanye maamuzi. Wengine wanasema mimi nikienda huko ndio nitajua huko huko. Wengine wanasema Mungu ndio atajua nikifika huko. Hakuna hicho, unajua mwenyewe ukiwa hapa hapa, maana unajua maisha unayoyaishi, maana unajua unachokitenda. Maana Mungu anasema siku hiyo kila kitu kitakuwa wazi na kila mtu atabeba furushi lake. Kama wewe ni kigagura, huo mizigo yako ya uchawi itakuwa mgongoni mwako. Ile misukule unayoifuga itakufuata mgongoni mwako. Oh, kama wewe ni mganga, ile vitunguli vitakufuata mgongoni mwako. Kama wewe imefanyika kuwa kiti, oh, kwa sababu ni kiti, anayekukalia atakufuata mgongoni. Kwa hiyo jibu nalo mwenyewe kwamba vitunguli wapi vitaenda, lakini habari njema, bado unayo nafasi. Gairi leo, gairi leo, kimbilie kwa Yesu. Yesu yuko tayari kukupokea hivyo ulivyo. Yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye huruma. Aliwahurumia wanadamu alipoona wametawanyika, wamekosa msaada, Yesu akawahurumia, akaacha enzi, aliacha enzi, aliacha enzi, akaja duniani. Na alipokuwa duniani akawa mnyenyekevu, akawa Aliyeharibika. Yesu ni mfinyanzi, ukimwendea anakutengeneza. Hata kama umekataliwa, ukija kwa Yesu, oh, kila kitu atakitengeneza na mambo yote yatakaa sawa. Nataka nikwambie, hata kama wanadamu akukatae, wewe kubali tu, bora Mungu akukubali, maana mwanadamu ana mahali pa kukupeleka, ila Mungu peke yake aliyekuumba, huyo ndiye siku utakufa utarudi kwake.